Mambo ya Siti and the Band all the way from Zanzibar wako hapa ndani ya Live Entertainment leo siku ya Jumatatu baada ya kutumbuiza hapo siku ya Jumamosi ndani ya SZIFF. Na ndani ya studio niko na Siti Gora.
And the Band. Siti Amina.
Aha, niko na Siti Amina, niko na Gora Gora pamoja na Rahma. Hawa ni baadhi ambao tuliwaona stejini.
Yeah.
Ilikuwaje siku ile?
Ah, ilikuwa poa. Was amazing yani kiukweli.
Una uhakika uliperform vizuri kabisa to the best nini?
I always perform to the best. Kwa hiyo hata ukiona live show ilivyokuwa, yeah, wewe mwenyewe utasema.
Ulijisikiaje? Mlijisikiaje kuperform siku zile ndani ya usiku ule?
Ilikuwa yani tapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa SZIFF kutupa hiyo opportunity. Ni mara ya kwanza kuja kuwakilisha huku Dar katika soko hili. Kwa hiyo wametufungulia njia hivi, tukawa tunaangalia jinsi gani ya kuingia, na imekuja bahati kwamba ndo first song tunatoa, alafu ndo hapo pamekuja mwaliko wa SZIFF.
Okay.
Kwa hiyo kwetu ilikuwa wonderful opportunity kwa kweli, na tumeitumia inavyopaswa.
Aha. Kwa hiyo bendi imeanzishwa muda gani?
Kiukweli imeanzishwa muda kwa sababu sote tumesoma pamoja katika chuo cha muziki Zanzibar, Dhow Country Music Academy.
Oh.
Kwa baada ya kumaliza tukasema acha to rock the world kidogo kuonesha vipaji vyetu.
Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza mmetoka chuo alafu mkatoa nyimbo hiyo ama mlikuwa
Yani tumeanza kusoma tokea mwaka 2000 wa 2001 na 2010, 11, 12. Tukakutana tukasoma, baada ya kumaliza diploma tukasema acha tuanze. Kwa hiyo tukaanza tokea 13, 14, lakini seriously ikaja hiyo kwenye 17, 18 na mpaka hii 19.
Diploma ya muziki.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo kuna Gora Gora na Rahma. Kwa hiyo mmegawanyikaje? Rahma, wewe unafanya nini kwenye Siti and the Band? Uko kama nani?
Mimi niko kama mpiga violin, vile vile ni kwenye mambo ya fedha.
Aha, mhasibu.
Yeah.
Ah, hehe. Kwa hiyo lile fungu la SZIFF unalo wewe.
Yeah. Ndio.
Inabidi nikitoka hapa nikukabe wewe. Na Gora Gora unafanya kama
Muonane, yeah.
Mimi ni mpiga kanuni wa Siti and the Band, lakini pia ni mwenyekiti.
mwenyekiti wa Siti and the Band.
Mwenyekiti
Na Siti wewe ni nani? Kwa Siti hii imetoka kwenye jina lako ama?
Ehe, swala zuri sana. Vizuri yani that's why nimejiita Siti ili watu kwenye interview like this nipate kuulizwa kwa nini. Najua kiukweli hamna kitu kizuri kama kujua utamaduni wako na kutunza na kuenzi na kuona jinsi gani tunapeleka mbele. Kwa hiyo Siti ni jina kwenye tamaduni yetu, lakini pia kwa kimaana ni kama bibie, kama kwa kizungu wanavyoita lady fulani, lady fulani. Kwa hiyo Siti ni kama bibie kwa Kiarabu.
Oh.
Unajua Zanzibar tumetawaliwa na Waarabu kwa influence ya Kiarabu sana. Lakini hasa sio hilo tu, nikaona pia kuna haja ya kutunza utamaduni kwa bibie Siti binti Saad. Najua yeye ndo mama gwiji wa taarabu kwa Zanzibar. Kwa hiyo kutunza alichokifanya, tuchukue hii neno Siti kuliko kujiita Siti ya Lady Amina, nijiite Siti Amina, lakini pia kupreserve alichokiendeleza, acha tuite Siti and the Band ili kuendeleza hizo harakati.
Kwani maudhui ya nyimbo yenu ni nini? Ni taarabu? Nipe maudhui ya nyimbo zenu
Yani maudhui ya Siti and the Band tunachukua tamaduni, taarab kidogo na ngoma ngoma za asili, alafu tunachanganya na usasa.
za asili.
Kwa hiyo biggest inspiration sisi tunataka kuonesha vijana wa sasa jinsi gani ya kutunza utamaduni, kwa sababu ili kufikisha mziki wa Tanzania mbele kimataifa zaidi kwenye ile peaking ni kuchukua cha kwako, kwa sababu ndio kitakachokufanya utofauti.
Aha.
Alafu kapeleka kwenye usasa, haijalishi
Na wewe unasimama kama nani kwenye Siti and the Band?
lead singer, out player na leader kama kiongozi.
Kama kiongozi. Nataka kujua kila kifaa mlichokishikilia kwa majina yake, alafu mnipigie sasa burudani hapa, mimi niburudike tu manake mambo yenu hatari. Hii ni nini?
Hiyo ni rika.
Ni rika. Hata kwenye kaswida wanapiga eh?
Ehe. Hata kwenye yale.
Yeah. Aha.
Na ndo hiyo ambayo katika Siti Binti Saad alipo Grupu yake alikuwa anatumia hiyo, alikuwa
Aha. Akipiga hii.
Yeah.
Yeye mwenyewe.
akipiga hiyo yeye mwenyewe.
Kujipa,
Au wengine wanafanya hivi tu.
Yeah.
Aha.
Nataka kuipiga.
Sawa sawa. Haya. Hii na yenyewe inaitwaje?
Kwa hiyo hii ni udi ambayo ni chombo cha yenye asili ya Kiarabu, lakini kwa Zanzibar ni sehemu ya chombo chetu cha utamaduni tunachotumia katika taarab. Lakini hiki hapa sijui kwa Tanzania kama kuna mtu anao kahasa, lakini mimi ninao ambao ni electric. Kuna wa acoustic wa kitamaduni hasa, alafu huu hapa ni electric.
Oh. Electric.
Yeah.
Okay. Na hii hapo ndio good.
Gora gora.
Hii ni Canon ambayo ina
Aha.
Kwa nini?
nyuzi 78.
Unajua kwa hivi. Kwa hivi.
Yeah.
Ehe.
Kwa ya.
Nyuzi 78. Na kila nyuzi hapo inatoa mziki wake.
Na kila nyuzi yani ina octave tatu, kwa kuna chini, kuna kati na kuna juu.
Ehe. Na ile pale
Hii ni violin. Violin ambayo ina nyuzi nne na hii fimbo yake.
na hii hapo. Hamna mtu kwenye wanafanya ile inaitwaje sijui.
Nini?
Nai.
Ah, no,
Nai.
Trumpet.
nini ile?
Trump.
Trumpet.
Nini ile tarumbeta.
Kama tarumbeta. Hiyo hamna.
Hamna.
Okay, lakini kwenye darasa la mziki kuna watu wanasoma hiyo.
Yeah, wapo.
Yani unachokitaka, chombo unachokitaka
Kwa hiyo hapa ukienda kusoma mziki unachagua chombo unachokitaka.
Yeah.
unachagua.
Unachotaka.
Oh, kwa hiyo Goragora ulichagua hiyo.
Mimi nimechagua hii.
Nyuzi 74.
Mimi 78.
Haya, nipeni burudani ya nyuzi 74.
8.
Nataka burudani live kutoka kwenu kupitia vyombo vyenu.
Ndiyo. Aya.
Nielewe.
Nielewe.
Kwa sababu ujio wetu hasa wa mara hii ni kuitambulisha wimbo wetu mpya ule uliopiga mwanzo ambao ni Nielewe. Kwa hiyo na nime inspire ni ujumbe kwa wanaume wote wa Kiafrika, wa Zanzibar, duniani kuweza kumthamini mwanamke, na mwanamke hapigwi. Kwa hiyo acha tu introduce hiyo nyimbo yetu.
Sawa sawa.
Tena? Naelewa unayonena we moyoni mwako, na natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Kukimbia haikuwa nia, na hilo wazi walielewa. Kukimbia haikuwa nia, na hilo wazi unalitambua. Iweje kila siku inayopita mi unanitesa, iweje kila siku inayopita mi unani, iweje inayopita mi wanitesa, iweje kila siku kunifanya mimi ngoma we, ngoma we.
Nilikuwa nimeshatekwa na nyinyi kidogo, sasa niitikie sasa, sauti ndio sina. Nice. Nimevutiwa na ile pale, yani nilikuwa kama nataka kulala hivi. Ile ndio inakufanya kama unataka kulala hivi.
Na ule wenyewe mimi mwenyewe mwalimu pia.
Aha.
Kwa ukitaka kufundishwa
Oh, ah.
Wote ni walimu hapa. Yeah.
Okay.
Sote ni walimu.
Hey. Sasa plan yenu ni nini sasa? What's your plan baada ya kutoa inaitwaje?
single.
Hiyo single yenu moja na tayari mshaitambulisha bara, pia tumeiona, tumewakubali, mnafanya vizuri sana. Plan zenu ni nini?
Kwa sasa tutakuwepo hapa kujitambulisha kwa sababu kiukweli tumekuwa tukienda nje, muziki wetu tunakubalika nje, lakini tukaona kwa nini ipo haja na nyumbani muhimu sana. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi hasa plani yetu ni kujitambulisha kinyumbani. Kwa hiyo tumekuja hivi Dar, tunaweka kambi sasa hivi kujitambulisha rasmi, na kwa ujio huu wa hii Nielewe tumeanza kuona mwamko mzuri tu.
Kwa sababu mwanzo watu unajua ni sana style yenu ya nje sijui nini sana, na sitaki kukubali. Shaona, na ili kuleta mabadiliko kwa Tanzania, kwa muziki wa Tanzania, lazima tupigane, unajua mpaka watu waelewe. Maana na juzi Mwamko tumeona wameelewa vizuri tu. Kwa hiyo hasa ujio wetu ni sasa hivi mkubwa ni kujitambulisha kitaifa zaidi.
Kwa sasa hivi mmetoka Zanzibar mko Dar es Salaam.
Yeah.
Ndio.
Na sehemu mnapiga ama mnafanyaje?
Kwa sasa hivi tunaanza hizi interview, tumemaliza show juzi, kwa hiyo interviews hivi tofauti tofauti tutaendelea kufanya. Alafu pia tayari of course kuna gigs zimeshaanza kutokea tokea, kama Alhamis tutakuwepo pia. Kuna kiwanja kimoja hapo Slow Leopard kwa watu watakaribishwa pia kuja kutuona.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ndo kwanza tumefika Dar na tunaanza kuweka kambi.
Na mmeweka makazi.
Ehe.
Okay. Zanzibar mmeshaondoka.
Hatujaondoka, tupo, lakini unajua boti dakika tu.
Mko Dar es Ya, naelewa.
Lakini hasa sasa hivi kambi itakuwa hapa.
Okay. Mara nyingi makundi kama haya ambayo yanafanya vizuri yanachukua muda mrefu kuwa pamoja, lakini muda mrefu pia kuvunjika.
Yeah.
Gora Gora, unaniambiaje? Ipo siku utaona Gora Gora kafungua Gora Gora and the Band. Mara Rahma na yeye Rahma and the Accounts and the Band.
Ni maendeleo lakini sometimes za kusema ni maendeleo sometime.
Yeah.
Yeah, kwenye life lazima kuna vitu lazima vipae.
Ndio.
Umeona? As long as mnajua mlikotoka.
Yeah.
Yeah, challenge kama hizo zinaweza kutokezea anytime. But kwa sisi tumesema tuko sasa hivi muda mrefu sana. Still tuko muda mrefu.
Miaka mingapi? Labda bora.
Sasa hivi tupo kama miaka mitatu minne.
Miaka mitatu midogo, Gora Gora. Niambie.
Yani kwamba hiyo ni kwamba kuanzisha hii group rasmi, lakini huko nyuma kwamba tumeshatoka mbali. Yani tumetoka mbali tu, kuna vikwazo vingi tumepata, lakini bado sisi tuko pamoja.
Mko pamoja.
Tuko pamoja.
Na ni kwa sababu vifaa vyenu vinategemeana na kila mmoja amesoma kifaa chake. Ama sivyo?
Yeah, ndio hiyo pia ni kweli.
Na tumesoma yani miaka, kwa hiyo tunajua nini tunakifanya.
Okay. Kwa wote mmemaliza diploma, kuna degree na PhD na nini za muziki, mna mpango gani wa kuendelea? Gora Gora.
Mipango ya Gora Gora.
Mipango ipo, lakini ina kidogo inahitaji
Sasa hivi muda wa kutafuta hela.
Sasa hivi.
kutafuta, kwa sababu kwamba inabidi sometime tuombe labda sponsor kwenda kusoma labda nje, kwa sababu kwa mfano kama mimi nina mpango pia kwenda pengine Uturuki kwenda kusoma zaidi na zaidi, lakini ina.
Okay. That's wonderful. Rahma, kwa kumalizia, unawaambia nini watazamaji kuhusu the Siti and the Band and na Rahma mwenyewe na mhasibu mwenyewe kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa katika Siti and the Band?
Ya, nawaambia watufuatilie, kuna mambo mazuri mengi na mapya, na kama wewe mwenyewe uliona hapa kuna vitu vingi vipya, mambo mingi mapya, kwa hiyo watupe moyo.
Kila kitu kiko sawa. Watupe support.
Yeah.
Na nina uhakika Dar es Salaam mtapata support. Jamani, muda ni mchache, mambo ni mengi. Siti and the Band wanafanya vizuri, wamefanya vizuri SZF na wanawakilisha Tanzania vizuri sana katika muziki huu wa kimwambao ambao umechanganyikana kidogo na kiusasa na nini, lakini na kiutamaduni zaidi.
Amina.
Na kwa kumaliza tu, napenda kuwaambia watazamaji kwamba sisi ndo Siti and the Band kutoka Zanzibar, na wanaweza wakatufollow katika social networks zote.
Una
Waandike tu City, si ya mji, City ile ya bibie, SITI, Siti and the Band.
Ya Siti Binti Kasri.
Tayari hii nyimbo Nielewe, muifuatilie katika YouTube, tayari ipo. Musa, mnaita nini?
Subscribe.
Right.
Ehe.
Subscribe.
Yeah.
Kwa hiyo tupate na mmeona, mtaona wenyewe mabadiliko. Kwa hiyo tunaomba support yenu ili tubadilishe mziki wa Tanzania tupeleke katika next level.
Next level. Thank you so much.
Ila mimi naomba ombi moja kwa mashabiki wetu, wimbo wetu wa mwisho mmoja tupige.
What is it? Mashabiki zetu. Aha.
Uwape wao kama wawape.
Basi nimalizie hivyo. Haya, nimalizie niage hivyo.
Yeah.
Jamani, kwa heri, ndo tunaondoka hivyo leo.
Nyimbo gani?
Uende.
Ah, twende, twende.
Haya.
Haya.
Aha.
Tunamaliza hivyo jamani, mpaka kesho. Tunaaga hivyo. Twende Rahma, twende, twende.
Yeah.
Twende.